Wanafunzi walienda kumtembelea mwenzao alikuwa amelazwa hospitali bana. Ila sasa ile wanafika tu wakawa wameonana na manesi wakiwa wanasukuma gane, yani kitanda cha kuhamishia wagonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kikiwa kimefunikwa na shuka jeupe juu full, ambapo hiyo inaashiria kwamba kuna mwamba ameshanyosha maelezo. Sasa kwa sababu ilikuwa ndo mara yao ya kwanza kuona kitu kama hicho, wakawa wameganda mpaka mzigo ulivyokuwa unaingizwa ndani ya lifti mazee. Muda huo wanashangaa tu bila kujua kwamba hicho kisanga cha leo lazima wanifollow back kudadadadek. Wakawa wameenda mpaka kwenye chumba alicholazwa shosti yao bana, wakawa wamemwandikia wishes au matarajio yao kibao, yani kila mmoja wakiwa na imani kwamba atakuwa vizuri, yani atapona muda si mrefu. Mmoja akawa amesema kwamba nimeona kitanda kilikuwa kimefunikwa na shuka jeupe, ni kama walikuwa wamebeba kitu hivi. Akasema "Ah, ule ulikuwa mwili bana." Ndo akawa ameshtuka kwamba ndo akawa amegundua kwamba muda ule kumbe walikuwa wamepishana na marehemu wazee. Akasema kwenye hii floor kuna wazee wengi sana, yani mi kila siku huwa nawaona wanapopelekwa mochwari.
Eh? Mochwari?
Ya, ipo kwenye basement level B1. Kwa faida ya wasioelewa, basement floor ni ghorofa ya chini ya ardhi ya jengo, yani hapo ulipo ni ground floor. Sasa chini ya nyumba ikichimbwa then pakatengenezwa nyumba nyingine chini hapo inakuwa ni basement. Sijui umenipata hapo. Hapo ndo wakawa wamegundua kwamba kumbe ile gari ilikuwa imebeba maiti iliyokuwa inapelekwa mochwari muda ule. Sasa mpaka muda wa kutembelea wagonjwa ulivyokuwa unaisha, nje kulikuwa kumeshakuwa giza, yani ni usiku manake. Kwa wakawa wanataka waondoke zao waende zao nyumbani. Ila sasa walipogusa ile button ya lift hapo ndo mazenge nje yalipoanzia wazee. Kuna kaupepo fulani hivi kalipuliza hapo ndani kwamba kudadekizeni. Ghafla lift ikawa imenesa, utadhani kuna mtu ameingia kwenye lift hivi. Kwa milango haikufunga kwa sababu sensa zilikuwa zimedetect kwamba kuna mtu anakuja, ila hakuna aliyekuwa anaonekana. Kwa wakawa wamejigawa pale, muda huo kila mtu moyo unagonga mbavu mbaya mbovu, yani ni kila mtu akawa anasali kwamba lift ifanye chapu kudadadeki watu tutoke humu ndani, mbona hili kama kisanga hili pila mazee, hamna selfie wala kuchamba chamba umbea. Muda huo kuna kitu ipo hapo katikati na ijulikani ni nani au ni kinini. Angel akawa anatizama tu kwamba lift inaelekea floor ya ngapi bana. Bahati nzuri ikawa imefika kwenye floor ya kwanza, ambayo hiyo floor ya kwanza wao ndo walikuwa wanaelekea bana. Ghafla lift haikusimama kwenye floor ya kwanza, mchongo kwa unazidi kushuka chini, yani kiufupi unakwenda down. Hapo ndo akawa amejua kwamba haba na haba sharti ainame wazee. Sasa Angel akawa anaendelea kubonyeza button ya floor ya kwanza ili chuma lisimame, ila walikuwa wameshachelewa kwa sababu unyama ulikuwa umeshashuka down, yani kiufupi upo chini. Wakajikuta wapo kwenye basement floor level B1. Marehemu sio alikuwa ametoka supermarket, sio alikuwa ametoka sokoni, sio alikuwa ametoka pharmacy. Lift ikafunguka bwana, kuchungulia hivyo hapo ile basement floor yenye mochwari walikuwa wamesimuliwa na shoga yao mara ya kwanza kama unakumbuka. Sasa wakati wanacheki kibango hivyo wakawa wamedata bana. Ghafla lift ikatikisika tena, ni kama kuna mtu ametoka. Jamani, kuna kitu kama kimetoka humu ndani, atakuwa ni nani huyu? Au ni yule marehemu ambaye tulipishana naye mchana alisahau passport na NIDA. Sasa kwa nini aje na sisi? Yani kwa nini atusubiri sisi ndo ashuke huku chini? Wabongo unapata wapi muda wa kujadiliana? Tupo karibu na mochwari kudadadeki ni mbio mbele. Acheni stori zenu bana, mimi niacheni nachanganyikiwa kwanza. Kila mtu akawa amedata bana. Eh, jamani, angalieni kule. Mlango wa mochwari ulikuwa unafunguka wenyewe. Baada ya kuona hivyo, Angel akawa anajaribu sana kufunga lift fast akiwa na double tap the button na kushare the lift kudadadadeki. Da, deki zake huo mlango mbona kama umefunguka wenyewe eti? Wakawa wanaendelea kuambiana kwamba hamna kitu bana, itakuwa tu imetokea bahati mbaya. Aha, bahati mbaya mpaka mnifollow back leo kudadadadeki. Na mlangoni kuna unyama ulikuwa unatokea sasa, wakati wameganda hivi mara kuna mzimu umesikia ugeni na ulikuwa unakuja live bana, yega umeme. Sasa ile kupanic bana, akawa na double tap sana hiyo button ya lift wazee. Milango ya lift ikawa inafunga bana, ila ikawa imeishia katikati kwa sababu ilijam baada ya Angel kubonyeza button mara nyingi sana. Mzimu ukasema nani anayefunga hiyo lift, na nilisema msibonyeze button. Button Angel, mfunga haraka jamani, tafadhali funga haraka haraka jamani, tulieni sasa, msinichanganye kudadikizani, si mnaniona kama nipo nafunga hapo. Ghafla mzimu ukawa umepotea shwa, yani kwamba ilikuwa ni mazingaombwe au inakuwaje kwaje? Angel akaona atoke ili akashuhudie yeye mwenyewe kudadadeki ili hapo. E bana, follow tuendelee na kazi. Hii movie jina lake bana ni refu sana. Hizi ni drama kutoka huko China. Zinakuwa zina majina marefu ambayo hilo jina lilikuwa ni bonge moja la paragraph mzee. Kwa hiyo utalicheki pale kwenye channel ama kwenye description. Wanaita Dama ya Ujua Yega Bidii bana Yega umeme. E bana ndio.